Yoyote unayemwona amedumu muda mrefu kwenye field fulani, kuna principles au laws ameziobey. Maana yake ukitaka kukaa mjini kwenye game yoyote, kwenye industry yoyote, there is a principle you must follow. Ni wengi tunaotamani tufike mahali fulani. Ukijua unaweza au unatamani kuwa nani, jua pia nini upasi kufanya, mlango gani utakiwi kugonga, nani atakiwi kuwa rafiki yako ili uwe pale. Principles of life will help you to tell you unaishia wapi, wapi uendi, nani sio rafiki yako, watu wa aina gani hutembei nao. Principles of life. Changamoto kubwa ya walokole tulionayo, we are too spiritual but we are not observers of laws. Any spiritual man who has no principles of life kafeli kabla hajaanza. That's why we lack a generation that does a lot of big things. Watu huko duniani wana kanuni zao za maisha wanaozifuata. Ili uwe na hela ya kutosha, hela idumu muda mrefu kwenye maisha yako, you must have laws concerning money. Mnakijua kitu kinaitwa budget?
Yes.
Budget unajua ni nini? Ni nidhamu ya fedha, ni sheria kwamba sitavuka hapa. What are your principles of giving? Wewe kanuni zako za utoaji zimekaaje? Kanuni zako za kuwasaidia watu zimekaaje? We have a lot of poor people who are helping other poor people, so the poverty does not end. Tuna watu maskini kibao wanaowasaidia maskini wengine, kwa hiyo umaskini hauishi. Kutoa ni moyo. Unajua ukitoa Mungu atakubariki. Tangu ameanza kutoa hawajawahi kubarikiwa. Ujiulize kwa nini watu wote wenye roho nzuri ni maskini. Ndio maana unaona matajiri karibia wote wazee wazee, tunasema mzee mkoloni amejenga na nyumba zake sita, mnamuita mkoloni. Haya, watafute Malaiza Fair. Mpaka leo hii wazee wenzio wamepanga. Ndio maana kanisa la Mungu linakuwa dhaifu siku hadi siku. Kwa nini? Hatuna kanuni tunazozifuata. Na humu ndani ya neno la Mungu kumejaa kanuni. Mungu alipomuita Yoshua kwenye utumishi akamwambia, kitabu hiki cha Torati. Neno Torati maana yake sheria.
Yes.
Sheria maana yake usifanye hivi, usifanye hivi, usivuke hapa, usivuke hapa. Maisha yasiyo na mpaka ni maisha yasiyo na maendeleo. Kila kitu wewe unanunua, kila kitu unakula. Mtu yeyote anayekula kila kitu mtamkuta hospitalini. Ndio maana kwenye nutrition kuna kitu kinaitwa balance diet. Maana yake nini? Hupakii kila kitu. You must learn to say no. What are the laws that governs your life?